Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kime happen. Ni kwamba it's official, tunaweza kusema kwamba Mwijaku bwana ameamua mjibu Jacqueline Wolper. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba situation bwana ilianzia kitambo kidogo kama juzi hivi, ambapo hii ilianza tokea Jacqueline Wolper alivyotangaza rasmi kwamba yeye na mumewe ambaye anafahamika kwa jina la Rich Mitindo wametengana, na sababu ya kutengana haijawekwa wazi, lakini kwa vitu ambavyo vinasemekana, sababu za ndani kabisa, wadau wanasema kwamba kuna mambo ya usaliti hapo kati. Umeona bwana? Sasa ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana na kila mtu alikuwa anaizungumzia, lakini at the end of the day tukaja tukaona kwamba wakina Mwijaku alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na akaizungumzia hiyo situation na akaweka wazi kwamba kwa kitu ambacho yeye amekiona huko mtandaoni kuhusiana na Jacqueline Wolper eti kwamba ameachana na mumewe ambaye ni Rich Mitindo. Ukiangalia kwamba wameanza mbali, wamefika mbali, lakini pia vile vile wana watoto wawili na wameoana for real kanisani. Kwa mujibu wa Mwijaku amesema kwamba ile ni kiki. Umeona eh? Mwijaku bwana alisema kwamba ile ni kiki, kitu ambacho Jacqueline Wolper alikiona na amemind hizo interview za Mwijaku zikiwa zinamuonyesha akiwa anazungumza kusema kwamba Wolper anatafuta kiki, kusema kwamba yeye na mumewe wametengana. Umeona bwana, kwa mujibu wa maneno ya Mwijaku. Kwa hiyo Wolper akamjibu Mwijaku na kusema kwamba akaandika katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Wolper aliandika kwamba kwa mliozoea kiki kwenye issue za watu, kwenye hili ni tadili na mmoja mmoja. Mwijaku, sheria naijua, si unajua vizuri kabisa, basi njoo taratibu, najua sana na katika pita pita zangu za chati na wewe pia umo katika kutumana, basi tuheshimiane, usiongelee kabisa biashara yangu na maisha yangu kama mahakama. Unajua kabisa, unajua vizuri kabisa kwamba unajua vizuri, chunga unachoongea. Umeona bwana, huyo ni Wolper, ni kama vile amemchimba biti Mwijaku kwamba achunge anachoongea, atamshtaki yani kwa namna moja au nyingine, na hajapendezwa kabisa Wolper na issue ya Mwijaku kumzungumzia yeye pamoja na familia yake pamoja na biashara yake, kwamba eti anatafuta kiki kwa ajili ya biashara yake, ndo ameamua atangaze kwamba yeye na mumewe wameachana. Sasa Mwijaku bwana, hayo maneno ya Wolper ameyaona, na Mwijaku bwana amekuja juu amemchana Wolper kwamba hawezi kumtisha, hawezi akamwambia kwamba anyamaze, hawezi kumwambia kwamba atamshtaki, anamtisha yeye kama nani, anaongea vitu kama hivyo. Wolper, Mwijaku amefika mbali zaidi kusema mpaka kwamba Wolper mwenyewe hajasoma na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mwijaku bwana amemlipua vile vile Wolper kwamba asimchanganye, asimjibishe, hawezi kumwambia chochote, hawezi kumzuia chochote, na iwapo kama yeye asingekuwa anataka watu wajadili haya mambo ya ndoa yake katika mitandao ya kijamii, basi asingekuja kuposti at the first place kwamba yeye na mumewe wameachana. Kwa nini amekuja kuposti kwamba yeye na mumewe wameachana kwenye mitandao ya kijamii kama alikuwa hataki hiyo issue iongelewe mitandaoni? Kwa hiyo Mwijaku bwana amembalasa Wolper vizuri kabisa, na hiyo ndo jinsi ambavyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mwijaku bwana wala hamuhofii wala hamuogopi Wolper, amemchamba vile vile kwamba aende zake, hajasoma na hakuna chochote anachoweza kumfanya. Hilo swala yeye ameshaongea, ameliongea kama alivyoliongea, na Wolper hana cha kuzungumza wala cha kumfanya yeye kama nani. Umeona bwana eh? Akadondosha na hicho kidonge kusema kwamba Wolper mwenyewe hajasoma. Sasa hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na response ya Mwijaku kuhusiana na hiyo issue au kuhusiana na maneno ya Wolper, ambapo ameandika kwamba bwana Wolper hana uwezo wa kunionya mimi. Mwijaku amefunguka hivyo. Mwigizaji na mtangazaji wa Clown amefunguka Mwijaku mwanzo mwisho kuhusiana na sakata la kuvunjika kwa ndoa ya Wolper na Rich Mitindo, huku Wolper akiwa amemwonya Mwijaku asizungumze kuhusiana na mahusiano yake wala biashara yake, atamshtaki. So Mwijaku bwana amembalasa Wolper. So hapa kuna wadau mbalimbali wamekuja pia kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku kumuhusu Wolper. Okay, kuna mtu amesema kwamba bwana ndo walivyo wanawake wa Kichaga. Mkichuma tu ujue kabisa kwamba mtaachana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana it's true, kama Kayaleta mtandaoni avumilie yote. Umeona kuna mtu hapa amekuja kumsapoti Mwijaku kwamba ni kweli kabisa, kama WOLPER mwenyewe ameamua kuyaleta hayo maneno au hizo issue kwenye mitandao, avumilie tu, aache watu wazungumze wanachojua wao. Kwa mtu hapa anasema, huyu hapa anaitwa Umi Yusuf anasema kwamba Mwijaku kulikuwa na haja gani ya kumuita WOLPER darasa la saba? Kifupi ni kwamba nimelia sana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo baada ya WOLPER, baada ya sorry, baada ya Mwijaku kumwambia WOLPER kwamba hajasoma kaishia darasa la saba. Haya, Raina anasema kwamba bwana, mwanaume anaongea kuhusiana na maisha ya watu kushinda hata ya kwako kweli. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba bwana, kumbe huyu bibie ameishia standard 7 failure, kaka ameshasema ndo tumejua leo. Kwa mtu anaitwa Grace Musa anasema kwamba acha kudhalilisha watu, wewe una watoto wa kike bwana, WOLPER sio eh. Haya bwana, kwa mtu sasa bwana, mimi ningekuwa Mtanzania na niko nchini alafu huyu ananiongelea vibaya na kejeli, ningekuwa nimeshamweka ndani selo kitambo sana. Mbona haongelei dada zake au ndugu zake ama familia yake? Iko perfect sana kuliko watu wengine. Haki ya Mungu, huyu mimi ningesha mpea fundisho ambalo asingelisahau katika maisha yake yote. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, kiukweli alifika la saba kweli au standard 3C? Kwa mtu amekuja kuuliza. Benze Boy TZ anasema kwamba bwana, ndugu wa mume kweli wanagubu, leo ndo nimeamini, nilikuwa nasikiaga tu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, you can be right but it's unhealthy to compete with a woman. Ameona amesema kwamba unaweza ukawa uko sahihi lakini kushindana na mwanamke sio jambo la busara. Haya, kwa mtu kwamba hizo ndo akili za kichwa mviringo. Kwa mtu kwamba bwana, kama ningekuwa bado naishi Tanzania na nikutane na huyu mpuuzi akiniongelea vibaya kwenye media, walai ningemsogeza ndani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, kwa ndoa yako amesema kwamba bwana, kwani ndoa yako si utulie? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Mwijaku aache kusimama kidete kwenye ndoa za watu. Kwa mtu mwingine sababu kiukweli mmevaa miwani ili muongelee maneno yasiyowahusu. Eti kaka wewe kama unaona inafaa itavunjika tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, huyu Mwijaku kumbe ni mjeuri eh. Ngoja tuone, maana amefika mbali mpaka kumwambia mwenzie amefeli darasa la saba. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.